Mwenyekiti, swala la bandari limejadiliwa sana kwa upana, na mimi nalisema kwa sababu kwenye magrupu yote ya Bunda mjadala wake ni mzito sana, na ndio maana nimesema Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa uhuru mpana sana na tukampongeza. Serikali ilishasema kupitia kwa waziri mkuu, tunapokea maoni yote yanayotolewa na Watanzania na wana CCM. Mwenyekiti, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alisema swala la bandari, mkataba sio msahafu, tutafanyia kazi maoni ya Watanzania na wana CCM. Mwenyekiti, nimeamua kulisemea kwenye halmashauri kuu hii kwa sababu wana CCM sasa, hii ni ajenda ya taifa, tumeshalijadili sana. Tumeacha kujadili mambo yetu ya miradi ya maendeleo, tumehamia kwenye ajenda ya bandari tu. Mwenyekiti, sijawahi pata mjadala kwamba leo hii kata labda ya Kasaunga wanajadili miradi ya maendeleo kwenye kata yao, na kila siku tunajadili bandari. Sijapata miradi tuliyotembelea, ndugu mwenyekiti, ina bilioni 37, miradi 34. Halmashauri hii hizi tatu, majimbo haya matatu yana zaidi ya miradi 150. Ni lini tutajadili miradi hii iwafikie wananchi? Na kila siku tunapambana na bandari. Bandari ni jambo kubwa, lakini kwa kazi inayofanya Dr. Samia ni kubwa kuliko hata hiyo ya bandari. Na wamesema wanafanyia kazi kwa waziri mkuu. Ni waombe wana CCM tujadili maendeleo yetu kwa upana na miradi mingine ya serikali. Hili mamlaka za juu zimeshasema tunafanyia kazi. Saa hizi hakuna anayejadili kwamba Bunda Store tumepiga barabara ambayo haikuwepo hata kabla ya uhuru. Kuna anayejadili? Hakuna, si kweli? Tunajenga shule mpya kuanzia tunamaliza mwanzo mwisho kule Kilimani kule Kibara, na imeshaisha, imejengwa kwa viwango vya kimataifa. Tunajadili kule Tirina tumejenga sekondari, hatujadili. Tumejenga Sabasita sekondari, shule ya msingi pale mwanzo mwisho madarasa yote, hatujadili, hatuioni kwenye magrupu. Tunajenga Mariwanda shule mpya ya sekondari milioni 584. Tunajenga shule nyingine hapa chini hapa milioni 584, hatujadili. Tumebaki bandari bandari. Mimi niwaombe tu focus kwenye miradi mingine ya maendeleo ili wapiga kura wetu waelewe. Tutasema bandari ni mojawapo, tutaendelea kuboresha kwa sababu serikali imeboresha nini? Mkataba.